Kwa habari, michezo na burudani, subscribe Bennyclassic TV, fahari ya Afrika.
Yes, hii ni Ben TV Online. Jina langu ni Sugu Sweba Beni Msaka. Niko hapa Katuza kwa ajili ya kuongea na mzee wetu, na hiki ni kipindi cha Fahari Yetu. Hiki kipindi tunakitumika kwa ajili ya kuongea na wasiojiweza na wale ambao pia hali zao ni duni, ambazo hawawezi hata kufikia chochote kwenye wakati huu wa masikukuu. Kwa hiyo kwenye pitapita zetu tumekutana na mzee wetu hapa, kwa hiyo tunataka tumfahamu anaitwa nani na alifikaje hapa Malawi. Jambo mzee wangu.
Jambo baba.
Sijui kuna watu wanataka kujua unaitwa nani na ulitokea wapi hadi kufika hapa Malawi.
Jina langu
Yes, tuambie tu jina lako.
Tomaso.
Tomaso?
Toma.
Okay. Mzee Toma, ulitokea wapi hadi kufikia hapa Malawi?
Nitokea Uvira.
Uvira. Kwa hiyo wewe ni Mkongomani?
Niko Mkongomani.
Mkabila gani?
Mie Mlambo.
Mlambo wa Fuleru, si ndio?
Ndio.
Ndio mzee wangu, kama nilivyojitambulisha mbele, mimi ni Sugu. Mie ni mtangazaji wa Bennyclassic TV. Kwa hiyo tumekuja kukuona au tumekuja kukutembelea ili tuweze kujua kwamba kwa hapa ulipozaleka unapitia changamoto gani na upo kwenye mazingira gani hadi kwa wakati huu.
Mie unasema
Shida zenyewe uko unapitia mzaleka na hali yenyewe uko nayo mpaka saa hii ni hali gani?
mie niko hali ya mbaya. Niko hali ya hamuoni macho.
Ndio.
Sioni vizuri. Sasa ninahitaji mnisaidie. Kama benye mtaona ndio benye mtaniletea. Basi nitafanya kama yapatie nini, mfanye nini. Sasa niko na shida nyingi.
Ndio.
Shida nyingi. Sawa sawa, hii nyumba mnaweza nijengea hayo kama mko na uwezo, mnaweza nijengea.
Uwezo.
Maana kuuza manyasi mpaka niuze, mpaka nipokee. Tena tunapokea mwezi, labda miezi mbili hatuyapokea. Hata na chakula ni shida. Na magonjwa yote ni shida tu, niko nahangaika.
Na hapa unaishi na nani? Hapa unaishi na nani hapa kwako?
Hapa tuko wawili tu. Tuko na bibi yangu tu.
Sasa kwa
Sina mwenyewe wa kunisaidia. Ni hivi tu unaniona vile basi.
pole sana mzee wangu. Na ninavyojua maisha ya Dzaleka na mazingira ya Malawi sasa hivi kupigia manani makala imekuwa ni yani ndio shida au ndo hali halisi sasa hivi ambayo iko. Na nataka nijue kingine kitu. Mimi naona hapa nyuma yangu kuko makuni. Huko atumikisha makuni kukupiga chakula.
Hey, makuni. Na tena makuni umu ni shida. Mpaka makuni aende logote logote alete makuni. Unaona shida ya mingi, sake yenyewe kwa mihindi imeshakuwa bei makali. Makala franga za mingi. Na hizo franga watu wawili tuko tunapokea ngapi? Hakuna franga zenye tuko tunapokea kabisa. Tuko mshida hivi. Mnisaidie kama mnisaidie.
Na vipi kuhusiana na mafete, mabonane au ma Christmas? Eski uliweza pata kitu chochote kenye Mungu alikubariki ukafete? Labda wali ulinunua, ulipata mchele kidogo mkapiga mkafete, labda mliweka hata maharagi kidogo, yani wali na maharagi mlifete hapa ku Christmas.
Hapa ni shida papa, hatukupata kitu. Hatukupata kitu maana sasa hatuna franga.
Na bonane nayo.
Mbona ni bado bunani na bunani hatuna franga.
Sawa mzee, niseme pole sana. Si ni Bennyclassic. Nafikiri kwamba sisi kama ulivyotuona tuna lengo kukusaidia, lakini uwezo wetu na sio uko chini sana. Kwa hiyo hiki ambacho umekisema au malalamiko yako umesema kwamba uwezo wako uko chini, na kweli tumeona mazingira yanaonyesha nyumba bado ni mbovu, inatakiwa kuwezekewa kama inavyoonekana.
Asante.
Pia chakula umesema Christmas hakukula kitu chochote, na pia hata bona ane hujui utakula nini.
Hakuna.
Na pia unatumikisha makuni kwa sababu unavyojua Dzaleka makuni kupatikana ni shida sana. Kwa hiyo tunafikiri kwamba kuna watu ambao wataguswa tu, Mungu atawagusa, watafanya chochote kwa ajili na wewe. Labda unaweza kula kwa bonane, unaweza kafete kama kufete Christmas, unaweza kafete hata bonane, na kama Mungu atabariki wengine watawagusa, basi hata ku Kuwezekea, wanaweza kuwezekea wakokea hata hiyo manyasi na Mungu tukafanya tu Mungu aonekane ni mkubwa.
Asante kabisa, asante. Nashukuru Mungu vile nasema asante kabisa, mnisaidie kabisa. Niko mshida kabisa, niko mshida.
Asante sana. Na sie kama batu wa Beni, sie tusiseme kwamba tunakusaidia moja kwa moja, lakini hivi tutavipeleka kama kuko uluma ataguswa ataleta. Na kile kenye ataleta tutakileta tena kwako uone, na tena tutafanya hivi tunasema mzee, kile kenye kuku mwenyewe alijitolea alikusaidia hiki na hiki kitu tunaleta hapa, kisha mwenyewe utamshukuru, kisha utamshukuru.
Asante. Ndiyo.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Unaona sasa nawaambia kama niko mgonjwa, maana yake wengine wako benye uwezo wako natoka hapa wanaenda kule nani kama wanasema wapi?
Kuchipata
Hapana, kipata la basi ni hospitali kule wanasema wapi?
mimu nani Centro.
Mimbu Central. Sina uwezo wa kwenda pale kama nimeshafika kule, lakini sina uwezo kabisa.
Na ngoja nikurudishe nyuma kidogo. Hiyo macho sasa uko na wakati gani macho nakusumbua sana?
Nilitoka kwetu niko naona, lakini nimeshafika hapa nikasikia tu kama mishari kama nini, naona haniko naona vizuri. Hayakuwa kiasi, hapana, hayakuwa kiasi kabisa. Unaona hivi niko hapa, kuna sana ikala hapo nje bananiona, asema mzee ye, nikasema nini ba nkewa hivi sasa ni watu mlikutana mandevu kama iko ya mingi na mtumbo kabisa, mnanifuya hatari hatari, mnaluma sana.
Unaluma sana mtumbo.
Lakini tu mtu wa kupita ninamuomba ananipatia kama ni ngapi, naenda kuuza vinini. Na hata na wembe naombaka mpaka nipate wembe wa kutosha mandevu. Ni vile baba yangu.
Asante sana, pole sana mzee. Mungu atasaidia, Mungu anaona, Mungu ni wa kujibu.
Asante papa, asante, Mungu awasaidie.
Asante. Okay. Mzee, sisi tunashukuru. Hii ni Bennyclassic TV Online, na kama unavyosikia wapendwa wetu wa Bennyclassic TV Online, tumesikia malalamiko ya mzee wetu akidai kuhusiana na nyakati na mazingira anayopitia hapa Dzaleka, pia akihusiana na nyumba yake ilivyo kuwa mbovu, akihitaji labda anaweza kupata msaada yoyote, yani angalau hata nyasi. Maana anasema kwamba kutokana na nyakati huenda bati itakuwa vigumu, lakini kipatikana hata nyasi kwake itakuwa ni shukrani kubwa. Kwa hiyo mwanabeni yoyote yule ambaye anaweza akaguswa, ambaye ana nia kuteka baraka kutoka kwa mzee wetu, basi anaweza kumsaidia kitu chochote, maana hata hapa alipo ajui kwamba kwenye mwaka mpya anakula nini. Maana Christmas hajala chochote wala hajapika hata wali wa kusherekea wala chochote kile. Kwa hiyo anaomba tena yote ambaye atakayeguswa anaweza kumsaidia. Hii ni Bennyclassic TV Online, jina langu ni Sugu Sweba Beni Msaka, behind camera amesimama Kiza Bin Twale. Asante sana.
Kwa habari, michezo na burudani, subscribe Bennyclassic TV, fahari ya Afrika.